Mtazamaji wa Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu, nataka nitoe maelekezo katika kuhusu tiba asilia. Ndio maana nikasema tiba asilia itabaki kuwa tiba asilia. Ili ikamilike tiba asilia ni hii. Sababu tiba asilia lazima ukutane na miti na uionyeshe kwa vitendo kuliko ile ya kutegemea kachukulie, kaniletee, kanunue, kafanye nini, si vipi. Mimi tiba asilia na nilivyoelekezwa na wazazi wangu, walivyonirithisha wazee, nia na madhumuni tiba asilia nielekeze kama ilivyo. Huu ni mti ambao unaitwa mlonge. Ndugu mtazamaji, Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu. Mlonge huu watu wanatumia kwenye chakula kama mboga, lakini mlonge huu ni dawa pia. Mlonge huu ukiuchuma vizuri, ukauanika vizuri, sehemu ya ndani ambapo hamna jua kali, ukasaga hivi, inasaidia malaria, inasaidia wale ambao wameathirika na maradhi ya kisasa, nimaanisha ukimwi, kwa kusaidia kupandisha CD4 pia unapotumia katika uji asubuhi, mchana na jioni. Huu mti unatibu magonjwa mengi kwa wale wanaohusika nao mwilini. Lakini pia hapa chini kuna dawa moja inaitwa alkasusi. Unapoongea alkasusi, sio ile ambayo tumeizoea inayouzwa mitaani, hapana. Ile ni alkasusi yenyewe original ambayo ni dawa. Na kazi ya alkasusi hii katika chango la uzazi, katika watu wanaopata yale maradhi yanaitwa matego, labda kapita njia ambayo sio kwa kukutana na matego, lakini pia wale ambao kwamba mtu amekula vitu ambavyo sio vizuri ndani ya mwili vinamsumbua, tumbo linavimba na nini, lakini pia katika ngiri na chango kwa upande wa kina mama. Alkasusi hii mimi nimeipanda kwangu, na kama utahitaji pia mwenyewe unaweza ukaja nikakupa ukapanda katika huduma ya kwanza na katika matibabu pia. Alkasusi hii unaichuma kama jinsi ilivyo kwa mtu ambaye ameumwa, unaiandaa hata kama kaja usiku saa 8. Ndio maana tunasema uzuri wa tiba asilia unatakiwa uwe nayo, sio kutegemea mpaka uende msituni, sababu mgonjwa anaweza kaja saa 8, saa 9, utaenda msituni saa ngapi? Lazima uwe umezungukwa na madawa. Ndio maana kwangu ukiangalia kote pamezungukwa na madawa. Ninaichukua dawa yangu kama hivi, ninaifikicha kwa mikono yangu miwili. Nikishaifikicha, nishaandaa kibakuli changu kizuri kisafi na maji yangu tayari kwa ajili ya kukamua. Nakamua taratibu, nakamua taratibu. Nikishaikamua vizuri, nakuwa na kipimo changu ambacho kwamba ninajua nikipima hiki itakuwa tayari ni dozi ambayo kwa mgonjwa atatumia kwa wakati huu, pamoja na anatakiwa unywe kutwa mara 3. Lakini nikishatengeneza, nimemaliza kukamua dawa yangu tayari, nimechukua kijiko safi kabisa kwa ajili ya kuchuma. Naichuja dawa yangu alkasusi hii kwa ajili ya matibabu hayo ambayo nimekupa maelekezo, ndugu mtazamaji wa Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu. Kipimo hiki kitakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya kunywa. Umeona jinsi inavyofanana. Atakunywa mgonjwa kwa kipimo hiki kutwa mara 3. Kama ana matatizo ya tumbo, ana chochote kinachomsumbua, ana amiba, anasumbuliwa na maradhi mengi kama mgoro na vitu vingine, hii dawa itakuwa imemsaidia na atakuwa amepona maradhi yote. Kinachobakia ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio muweza wa yote. Ili upate maelekezo zaidi, lazima upate namba zangu ambazo zinapita hapo, ni 0712 4378 66 au 0787 61 46 30. Utanipata kwa maelekezo zaidi, au ingia YouTube andika Tabibu Ntamba na Mungu, hapo utapata maelekezo. Karibu sana wagonjwa, karibu sana ndugu zangu wenye matatizo mbalimbali, ili muweze kupata tiba kutoka kwa Tabibu Ntamba na Mungu.